Gavana wa kaunti ya Wajir Mohammed Abdi atakuwa wa kwanza kupoteza kiti chake baada ya mahakama kuu ya Milimani mjini Nairobi kufutilia mbali ushindi wake kwa msingi kwamba hakuwa na cheti halali cha shahada.
Ni kesi iliyokuwa imewasilishwa na aliyekuwa gavana wa kaunti ya Wajir Ahmed Abdullahi tarehe 8 Septemba mwaka uliopita kupinga kuchaguliwa kwa gavana wa sasa Mohammed Abdi kwa madai ya kukiuka kipengee cha maadili ya uchaguzi. Jaji wa mahakama ya Milimani Alfred Mabeya akafanya maamuzi yake.
This court holds that the election of Wajir County for the governor's seat was not conducted in accordance with the Constitution and the law. The totality of the irregularities proved affected the results of the election. It follows, therefore, that the first respondent was not validly elected as the governor of Wajir County.
Aidha, gavana huyo aliyekosa kufika mahakamani kujitetea kuhusiana na cheti chake cha shahada akapachikwa gharama ya milioni 2, huku baadhi ya stakabadhi zilizotumika kwenye uchaguzi huo zikitajwa kuwa gushi. Tume ya IEBC ikitakiwa kuanza matayarisho ya uchaguzi mwingine katika kaunti hiyo.
The court has found that the principle of the secrecy of the ballot was breached. The record of the election through the prescribed forms 37A, 37B, and 37C was neither accountable nor credible. That because of the irregularities committed by the second and third respondent, the elections could not be verified.
Wafuasi wa Abdullahi waliofurika mahakamani wasiweze kuficha furaha yao, wakisema kwamba hatimaye haki ilikuwa imewatendekea.
What happened in Wajir County on the 8th of August with respect to the gubernatorial elections is a manifestation of everything that has gone wrong in the electoral process in this country.
Gavana huyo ana siku 14 kukata rufaa. Baadhi ya magavana wengine wanaozingirwa na kesi za kutilia shaka uchaguzi wao ni pamoja na gavana wa Kitui Charity Ngilu, gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho, gavana wa Embu Martin Wambora, sawa na gavana wa Machakos Alfred Mutua. Juma lililopita gavana wa Tana River Dhadho Godana alishinda katika kesi iliyokuwa ikitilia shaka vyeti vyake vya elimu katika mahakama ya Malindi. Cecily Wakesho, KTN News.